Limezungumzwa hapa na Mheshimiwa mbunge dadangu Rehema juu ya eneo la Ulyankulu kwamba maji yanafika Kaliua, tunaamini na maji yatafika Ulyankulu. Tulifanya leo kikao na ofisi ya chama, tumefanya kikao na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tupo hapa. Moja ya maelekezo ambayo tumeitoa kwa wataalamu wetu, waanze kufanya study namna ya kuyatoa maji hapa na kuyapeleka Ulyankulu. Kwa hiyo study ambayo itakuwa imefanyika itatupa uelekeo na nini kinachohitajika juu ya ujenzi wa kuwapeleka maji Ulyankulu. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa kazi kubwa unaoifanya, sisi Wizara ya Maji tutakuunga mkono Mheshimiwa mbunge dadangu Rehema. Amezungumza juu ya bwawa la Ichemba. Sisi kama Wizara ya Maji tunatambua eneo la Ulyankulu, eneo la Kaliua ni moja ya maeneo kwetu kama wizara ni yenye changamoto kubwa sana ya maji. Unaweza ukawa baba wa watoto sita, wote watoto wako. Siku moja ukatoka kazini ukaamua tuje na shati, ukaamua umpe Kwezi, kaja na shati ukampa Mheshimiwa Rehema. So kama wengine sio watoto wako. Tunatambua Wizara ya Maji tuna jukumu la kuwapatia maji wilaya zote nchini, lakini Kaliua tutaipa kipaumbele. Ulyankulu tutaipa kipaumbele katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Nilikuwa nazungumza hapa na mhandisi wetu wa mkoa juu ya utekelezaji wa mradi wa maji wa Ichemba. Amenipa taarifa, wapo hatua za mwisho kabisa za manunuzi, kwa maana wapo katika negotiation. Kwa hiyo tunampata mkandarasi hivi karibuni. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, siku ambayo wamepanga kumkabidhi mkandarasi na wasiliane na wewe upange lini, nitakuja mwenyewe kumkabidhi mkandarasi. Nitakuja Ulyankulu tukabidhi mkandarasi juu ya ujenzi wa mradi huo wa bwawa, sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeshuhudia nchini mwetu Tanzania tumekuwa na unyeshaji wa mvua. Mvua isiwe maafa na kuleta mafuriko, mvua iwe manufaa kwa Watanzania kupata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo tunajenga mabwawa ya kimkakati ili kuvuna maji yaweze kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma maji safi na salama. Maji yatumike kwa eneo la kunywa, lakini mengine yatumike katika eneo la umwagiliaji. Lakini jambo lingine ameliomba hapa Mheshimiwa DC juu ya kuwepo mamlaka.
Ndo naikunja 23,000.
Watu wenu wajanja sana, mwapige makofi mengi sana viongozi wenu. Nimeelewa kwa nini anasema anataka mamlaka. Tukiwa na mamlaka hapa, maana yake mtakuwa na bajeti mbili. Mtakuwa na bajeti ya maji mjini na mtakuwa na bajeti ya maji vijijini. Mheshimiwa DC, tumekubali. Nilivyokuwa nashuka kwenye gari nilikuwa namwambia Mheshimiwa mbunge, kuna jambo natamani nikusaidie. Kwa sababu ukija hapa Kaliua, hapa ni mjini, msipadogoshe. Ni mji mkubwa na uchumi wenu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tukiwepo na mamlaka hapa, si tu watu kupata huduma ya maji, wapo vijana ambao wamemaliza form 4, wamemaliza chuo, watapata ajira kupitia mamlaka hii ili waweze kuwahudumia watu wao. Kwa hiyo maelekezo ambayo nayatoa leo, tumekuja kuweka jiwe la msingi wenzetu hawa watu wasa. Kumbuka tulitoa maelekezo, umradi mujenge nyinyi. Mmefanya kazi nzuri. Sasa ukimaliza kazi si unavishwa taji? Anzeni sasa kujenga ofisi hapa haraka. Hapa iwe mamlaka, ili hapa wana Kaliua waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nadhani hayo ndio maelekezo yetu makubwa.